Hello everyone, karibu tena Swahili Academy, wewe mpenzi na mtumiaji wa Adobe After Effect. Yeah, na kama kawaida uko na mimi Kilos na leo nakwenda kuonesha tutorial ya namna ya kuanimate saa kama unavyoiona. Okay. So how do we do this? Kupata animation kama hiyo au kuweza kuachieve kutengeneza animation kama hiyo, kama kawaida unahitaji kutengeneza new composition. Sasa kwa kesi yangu mimi nilikuwa nimeshatengeneza new composition, lakini kwa wewe ambaye ni mgeni kwenye Adobe After Effects, unachohitaji kufanya ili uweze kutengeneza new composition, unahitaji kuja kwenye hii button hapa ambayo inasema nini, create new composition, au alternatively unaweza ukaja, you can go up here to menu bar na unaweza uka access composition menu, and then unaweza baada ya ku access composition menu unashuka chini kwenye menu inayosema nini, new composition, au if you are a keyboard shortcut fan you can press control N. Sawa? Okay, so baada ya hapo utakuwa umeweza kutengeneza new composition kama nilioitengeneza mimi hapa kama unavyoiona yenye jina nini, for demo. Sasa kabla huja anza kutengeneza hiyo animation, labda kuna vitu vikubwa viwili ambavyo inabidi nikueleze ambavyo inabidi uvifanye ili uweze kuachieve hiyo kitu. Sawa? Moja, inabidi utengeneze composition yenye duration. Sawa, anaposema duration namaanisha muda. Sawa? Hiyo duration inabidi iwe saa moja. Kwa nini iwe saa moja? Kwenye saa baada ya saa moja, I mean, kila mshale utakuwa umemove. Hiyo mtakubaliana na mimi. Tukianza na mshale wa sekunde, mshale wa sekunde inabidi uzunguke mara 60. Kuzunguka mara 60 unatengeneza nini? 1 minute. Na mshale wa dakika inabidi pia uzunguke 60 times ili kuweza kupata nini? Saa moja, which is 1 hour. Lakini mshale wa saa unazunguka mara 12, unazunguka mara 12 tu. Okay, kwa after every 60 seconds we have 1 minute, and then after every 60 minute we have 1 hour, na tuna masaa 12. Okay? Kwa kimsingi ndani ya saa moja tutakuwa tumepata movement ya mishale yote. Ndio maana nikakwambia kitu cha kwanza cha msingi ambacho inabidi ujitahidi kukifanya ni kuhakikisha umetengeneza composition ya duration ya nini? 1 hour. Okay, baada ya kuwa umemaliza kutengeneza composition ya duration ya 1 hour, unachohitaji kukifanya ni, yeah, one thing, how do you get this stuff here? Unahitaji kudesign. How do you do it? Kuna mawili, unaweza ukadesign hapa hapa kwenye Adobe After Effect, au unaweza ukadesign in any software which you're comfortable with. Like for my case, I'm comfortable with Adobe Illustrator. Kwa hivyo nilidesign hii stuff kwenye Adobe Illustrator and then nika import hapa kwenye Adobe After Effect. Okay. So hizo zote ni bla bla na nini, lakini kitu cha msingi we have to know how to achieve this one. Namna ya kuachieve hiyo animation hapo. Okay, na kimsingi kuweza kuachieve hiyo animation hapo as easy as possible inabidi utumie kitu kinachoitwa expressions. Sasa what is expression? Expression ni namna ambayo Adobe After Effect inakupatia wewe mtumiaji au animator, sawa, uwezo wa kutumia numbers, uwezo wa kutumia codes, kuweza kufanya nini, kuweza kuachieve au kuweza kutengeneza animation yote hapo. Sasa how do you get to expression? Unachotakiwa kufanya kwanza inabidi ujue unataka kuanimate nini, whether it's a rotation au it's opacity, kitu chochote kwenye zile transform properties ambazo zipo kwenye kila element au whatever object ambayo utai drag kwenye timeline ya Adobe After Effect. Sasa kwa kesi yetu sisi leo tutadili na hii mishale mitatu, only three arrows. Ya kwanza ni mshale wa sekunde, ya pili ambao ni huo mwekundu, na mishale mingine miwili ni mshale wa saa ambao ni huu hapa, and then mshale wa mwisho ni mshale wa dakika. Sasa tutaanza na mshale wa sekunde kwa sababu sekunde determines minute and minute determines hours. Okay. Okay, sasa ili kuweza ku access expressions kama nilivyokuambia, inabidi unakuja kwenye hii stopwatch ya rotation and then you hold alt key kwenye keyboard yako. Once you do that, utaona inakupatia this stuff. It says transform dot rotation. So some of you will ask, what is that? Sasa rotation dot transform, it means right now you are about to modify rotation property Lakini rotation property inapatikana kwa nini? Kwenye transform. Sawa bwana. Sasa hiyo ni moja. Mbili, turudi tena pale kwenye ile sababu ya kwanza ambayo nilikwambia kwa nini unahitaji saa moja. Unahitaji saa moja, huo ndio muda ambao una determine mzunguko wa kila mshale kwenye saa. Kwa sasa kimsingi hapa uta access time. Unapoandika time hapa, maana yake unaiambia Adobe After Effect tumia composition time, na zipo, I mean, expressions nyingi, expression zaidi ya hiyo time utazipata hapo. Ukiklik hapo utaona there is global, there is a math, vector math, random numbers, interpolation, color conversion, other math and all those wonky stuff. Sasa sisi tunataka kudeal na muda. Sasa what do we do with the time? Tunachotaka hapo, tunataka tupate mzunguko wa sekunde ambao mzunguko wa sekunde utatupatia dakika, and then baada ya dakika utatupatia saa moja. Kwa sasa hiyo time tunaandika hapo, tunahitaji kuizidisha na hichi kitu hapa. Tunafungua mabano, unaandika time and then you write time and then you open bracket and close it and then you get inside the brackets unaandika nini? 360. 360 ni nyuzi za duara. Kwa hiyo kimsingi mshale huo wa sekunde unahitaji kurotate kwenye duara la nyuzi 360. Lakini 360 hiyo, kwa sababu tunatumia composition time, we have to divide it by 60. Kwa hiyo tukisha divide it by 60 hapo tutakuwa tumesha achieve animation ya mshale wa sekunde. So baada ya hapo everything is almost done. Baada ya kuwa tume achieve hiyo kitu. So tukitoka hapo kwenye mshale wa sekunde tunakuja kwenye nini? Mshale wa dakika. Mshale wa dakika upo huku chini ya huko chini hapa. So baada ya hapo, kama kawaida huhitaji tena kufanya chochote. Unachohitaji sasa hizi ni ku copy tu au ku link rotation property kuja kwenye ya mshale wa dakika kuja kwenye rotation property ya mshale wa sekunde. Kwa kama kawaida unahitaji kubonyeza alt and then una click nini hiyo rotation hapo, and then unakuja hapa kwenye hii stuff inasema nini? This is pick whip. Una link hiyo rotation property ya mshale wa dakika na mshale wa sekunde. Okay? Lakini baada ya kufanya hivyo, kwa sababu mshale wa sekunde unazunguka mara 60, sawa? Hapo unachohitaji unahitaji kugawanya kwa 60 ili uweze kupata nini? Uweze kupata dakika moja katika mzunguko ambao unaendana na muda wa composition duration yetu. Okay, kwa ukibonyeza enter hapo utaona kwamba this time mshale wa sekunde una nini? I mean mshale wa dakika unafuata mshale wa sekunde. Okay, so baada ya hapo kazi imeisha. So unahitaji kuja sasa kwenye mshale wa nini? Mshale wa saa na ambao ni wa mwisho. So kama kawaida unabonyeza alt and then unabonyeza hiyo stopwatch hapo, yeah. Alafu this time around unachukua pick whip, lakini sasa hauji tena kwenye hailink na mshale wa sekunde, ila unailink na mshale wa nini? Mshale wa dakika. Okay. Kwa ukishafanya hivyo sasa unahitaji sasa kugawanya kwa nini? Kwa 12, kwa sababu masaa ni 12. Okay. Baada ya kuwa umefanya hivyo, utakuwa umeshakamilisha actually animation ya saa, the real watch. Okay? Yeah, kwa hiyo mpaka hapo utakuwa umeweza kufanya animation ya saa halisi kabisa kama saa yako hapo ya mkononi, jinsi ambavyo ina move. Na the good thing about this, you can use it anywhere kwenye kazi zako za animation. Of course when you want to tell a story, story yoyote, sawa, ambayo inataka kuelezea concept ya muda na nini na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kinachobaki hapo tu ni it's the matter of how you tell the stories, au sio? Yeah.
Labda kama utakuwa una swali ama utakuwa una maoni, labda unapenda kujifunza au this somewhere nimekuacha kidogo na nini kwa sababu nimekuwa faster, unaweza ukaniachilia maoni hapo kwenye page yetu ya Swahili Academy page, official page ya Facebook, and then unaweza pia ukaacha maoni kwenye official YouTube page, au unaweza pia ukaacha maoni kwenye official page ya Swahili Academy. Okay, mpaka kufika hapo